Wow. Kumbe mambo na mafuta mazuri. Ndio maana kuwa mzuri sana. Oh. Acha na mijipaki. Hayo hayo. Wow. Kuna harufu mazuri sana. Yani ana harufu nzuri. Wow.
Rose, umefuata nini chumbani kwangu?
Si kawaida.
Katika haya mazingira?
Shida iko wapi?
Hapana, ulistahili kuwa chumbani kwako.
Tatizo iko wapi?
Sipendi hivyo.
Hivi sasa umeshangaa na kuniona navaa hivi? Imekushangaza?
Hukustahili kuvaa hivyo, lakini mbele yangu.
Nikwambie kitu. Ukiona navaa hivi, jua navaa juu ya mapenzi na nakupenda wewe.
Mapenzi?
Yeah.
Mwanzo lini wewe unanipenda?
Mbona shangaa?
Hapana. Rose, hatuwezi tukafuata hiyo njia. Hayo sio mambo sahihi.
Mbona kuna akili za kitoto? Huko mtu mzima. Yaani unataka uniambie kama hapa hakuna chenye naelewa. Shit. Hebu mwanamke kuambia kama nakupenda, unatoa ulafu kama huo ujinga. Acha kunikela we brother. Subiri kwanza. Shit.
Huyu mwanamke anataka nini? Mbona kama mtego huyu? Anataka kazi yangu iishe. Kipindi familia yangu inanitegemea. Ee Mungu, nakuomba niokoe na huyo mtihani. Rose, kwa nini lakini?
Nini?
Rose, stop.
Sasa mbona unataka kunikera sana? Unataka nini?
Sio kukukera, lakini kwa nini unalazimisha mambo kama haya?
Sasa si nakwambia kama nakupenda kweli. Au tena nafanya kwa juu upendo nao kwako.
Hapana, sio sahihi.
Sio sahihi.
Tambua mimi ni mfanyakazi wenu.
Sasa kama uko mfanyakazi, vinanihusu nini mimi?
Rose, sikia nikwambie. Mimi hii kazi hapa ndani kwenu nimeletwa na baba yako kwa sababu nifanye kazi ndani, sio kumharibia watoto.
Jua hili, baba sio ya kupenda, mimi ndio nilikupenda.
Rose, mimi naomba tafadhali. Sawa, bado nahitaji kazi yangu kwa sababu imenisumbua kupata.
Sawa, najua. Najua na tena mbona uko naoga sana? Siko na mimi.
Hapana, hili ni jambo ambalo haliwezekani.
Nasikia sana nikwambia, hata kujifanya kama mtoto. Najua uko na akili. Seti.
Mimi na ndevu zangu hizi unaona kama naweza kuwa kama mtoto, lakini Hapana, hapana.
Ndevu ndo nini? Ndevu nzuri.
Hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Hivi sasa umeshanichosha. Kila mtu anakubembeleza, nataka kuambia kitu anataka kunisikia. Unataka nini wewe?
Ila Rose.
We. Nataka nimwambie babangu akufukuze hapa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Unavitaka? Okay, nielewe sasa na mimi.
Usifanye hivyo, ila mimi nina sababu zangu muhimu, sawa?
Sababu zako?
Mimi nina sababu zangu.
Na mimi na zangu. Okay?
Sawa, ila
Nimesema funga mdomo wako.
Understand? Yaani wanaume wazima siku. Yaani nakuomba, nakwambia kama nakupenda, nakuhitaji, nakutaka, nataka kuenjoy na wewe. Yaani unanikera.
Naomba unisikilize kidogo, sawa? Mimi sio kwamba sikuhitaji, sio kwamba sikupendi, ila Rose, elewa kitu kimoja, mimi natoka katika familia maskini. Isitoshe wewe ni mtoto wa tajiri, sawa? Na hatuwezi tukafika popote. Kwa sababu gani? Kipato changu bado ni cha chini, ila naweza nikakuahidi wewe ungefocus kwanza na masomo, ukasoma, na mimi nikafanya bidii nikapata uwezo angalau, alafu mimi naweza nikaishi na wewe, sawa? Ila kwa sasa bado hali ngumu, tutakuja kujikuta tuko tunajiweka katika hatari kubwa sana, kwa sababu nikikuchukua sasa hivi, aidha tukifanya hayo unayoyataka wewe, tunaweza tukaleta balaa na tukajikokotea matatizo.
Nimeshakusikia na nimekuelewa. Naomba na mimi nielewe. Nasikia. Ndio ulisema kama ni focus na masomo. Nani alikuambia kama sisomi? Nani?
Unasoma, lakini tukienda katika hii njia hatuwezi tukafika popote.
Wangapi walipita kwenye mapenzi kama haya na tena walimaliza masomo? Mbona na wewe hutaki kunielewa?
Ila hiyo ni bahati yao tu, hatuwezi tukajilinganisha nao.
Bahati? Mimi ndo sasa sina bahati. Sina nayo.
Una bahati.
Sikia, sikia. Sitaki kusikia neno lako. Ila jua tu kama mimi nakupenda. I love you.
Ni kweli mimi nakuelewa, lakini jaribu kunielewa.
Basi niambie, ndio najua kama
Unamjua babako.
najua kama mko maskini kwenu, seti.
Yeah.
Lakini nitafanya lolote ili mpate chochote kwenu. Lakini naomba usinikatae. Basi nakuomba basi kidogo basi uone hisia zangu.
Rose, mimi naelewa hisia zako, sawa? Mimi naelewa hisia zako, lakini bado natafakari kwanza kidogo. Unajua haya sio mambo ya kukurupuka tu kushika maamuzi. Sio kwamba mimi sikuhitaji, sio kwamba mimi sikutaki, sawa? Lakini natizama mbele huko kuna nini. Kwa sasa hivi mimi familia inanitegemea na wewe bado unamtegemea baba yako. Lakini pakija kutokea tatizo kati yangu mimi na wewe, usifikiri kuwa baba yako ataendelea kukuhudumia kama ilivyo. Unajua mapenzi sio kitu cha kuchezea. Watu wengi waliamua vibaya na mwisho wakakuja kutumbukia kwenye shimo. Na familia nyingi sasa zinaishi kimaskini kwa sababu hawakuweza kutafakari kabla ya kushika maamuzi. Na haswa hatari hili swala la ngono likichangia. Hivyo basi kama mimi unanipenda, ungeweza kunivumilia. Univumilie na mimi nakuahidi kuwa wako milele, nijipange kimaisha ili niweze kukumudu. Ujue kwa sasa hivi mimi hali yangu ni ya kubabaisha. Kupata chochote ili chakulisha familia yangu, mama yangu ama aidha wa dada zangu, nategemea ni kama miujiza tu.
Miujiza?
Yeah.
Miujiza ndo mimi sasa.
Haijafikia bado. Labda ukinielewa tunaweza tukafika mbali.
Mbali? Zidi ya hapa tulipo.
Hapana. Ukijaribu kunielewa vizuri utanipata ninachokizungumza.
Nimekuelewa na wewe elewa hisia zangu, moyo wangu na mimi nimejikaza lakini imeshindikana. Mbona hutaki kunielewa?
Ni swala la muda tu na mawazo. Ukicontrol vizuri akili yako, mambo yanaweza yakawa vizuri, sawa? Kwa sababu nahitaji tuishi kama wengine walivyobahatika. Unajua wewe ni mrembo, msichana mzuri, hakuna mtu yeyote hawezi kukupenda. Kila mtu ukimtazama tu lazima moyo wako ugonge kwake. Hata na mimi nakupenda sana. Na swala la muda tu.
Kumbe unanipenda.
Yeah.
Unanichezesha tu, unanichosha, unachosha roho yangu. Kumbe naona hisia kwangu. Ndio wewe.
Wewe ni mrembo sana. Hakuna msichana
Hapo nataka yani unisikie maneno ninaweza kusema.
Hapana. Ni haya tu masuala ya ngono.
What?
Yes. My chuku chuku. Kicheko chako kizuri. Sawa. Ni swala la muda, tulipe muda, sawa?
Muda.
Mimi nitakuwa karibu yako, wala usihofu, sawa? Usihofu. Mimi nitakuwa karibu yako muda wowote ule. Ila haya maswala kwanza tuyaweke pembeni, sawa?
Basi nakuomba geuka hivi basi nikumbatie kidogo. Cheti. Kidogo tu.
Haina shida.
Yani hiyo. Sasa kama nasikia hisia.